Inaonekana kwamba hata baada ya mazungumzo au makubaliano ambayo yamefanyika Marekani chini ya waziri wa Rwanda na waziri wa Rwanda pamoja na waziri wa Congo Democratic Republic, na huku kukiwa wamesimamiwa na Marekani, Secretary of State Marco Rubio, bado vitu vinazidi kuchangamka vile vile katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama vile jinsi unavyoweza kuona kwenye skrini yako, tunazungumzia sasa Kaziba. Kaziba mambo inazidi kuwa moto zaidi. Moto, moto, moto. Ndo ile tafsiri ambayo anasemwaga kwamba eti après l'indépendance c'est avant l'indépendance. Kwamba après l'indépendance égale avant l'indépendance. Kwamba hata baada ya mazungumzo ambayo yamefanyika tunarudi kwenye ile ile style kwamba mapambano yanaendelea. Sasa ambaye ameripotiwa bana siku ya leo ni vitu vya ajabu sana. Nyangezi wamekuwa wakipigana. Unaona kwenye skrini yako Nyangezi na Kaziba ni kwa gari unaweza ukapatembee umbali wa saa 1 na dakika 6 endapo utaenda kwa gari. Kwa mguu tuangalie, kwa mguu inaonyesha kwamba ni masaa 6. Masaa 6 kwa kutembea, saa 6. As you can see right there, saa 6 na dakika 12 ambao unaweza ukatembea kutoka na wapi Nyangezi kwenda wapi Kaziba. Kaziba saizi kuna mapambano ambayo yanaendelea. Ni mapambano ambayo yanazidi kuendelea.
Unasikia mzee, unasikia milio ya masasi ile. Hivi ningali kwangu. Unasikia? Maki hivi vinaharibika sasa. Vinaharibika sasa. Unasikia sasa milio mzee? Hivi niko kwangu, nilikuwa ningali kwangu. Maki hapa nikibakia mu nyumba juu pembeni ya kwangu ndio vitu vinaharibikalia vile. Hapa niko mrali. Niko mrali mzee. Vitu vinaharibika juu. Kwa badui wanakuya na kwangu na watu waangalia nafasi ya fasi. Nafasi ya fasi kabisa. Asingi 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 asingi. Inti yakaziba nti arugosirigwe sasa. Inti yarugosirigwe rwalse ngorwa. Inti ya M23 ingiri omukaziba omwezisa ndi namubwira. Umuvire milio ya masasi. Umvire milio ya masasi. Umvire milio ya masasi mzee. Inti yarugosirigwe sasa M23 ayingire. Ayingire M23.
Papa Wazalendo huku chambo yako ni hatari. Banasaga njo kusaga bale badui banasagia huku, si atuyaonaka na tuyasikia kata. Mchana ni makamio njo banapitanaka hapa za kuyala mamifu. Radi ilipiga jana ikapiga kamia yabo tatu yote nilikuwa na yala mkutoka hata kubeba gari. Gari zote zikabakia pale na maiti yote hakuna wa kuzibeba, hakuna tena hata ya kubeba habari au hindegi. Radi ilipiga, mlikuwa mamia zao. Ile radi kanyangula zile gari zote, kamio tatu wale chini, na wote wakakufia pale, hakuna kurudia na gari. Pale mumosho pale. Balianza Nyangezi tangia asubuhi kama ni ile visirani ya jana tuyue, na mpaka saa hii bombe ziko napiga kabisa, usikie tu. Hiyo habari yenyewe iko ile. Wanataka ngambo ya masilaha na ngambo ya maradi, maana yake dawa zinachangana. Mai mai ni mai mai kabisa. Barachanga madawa mpaka zinaform radi sasa. Ibasaidi. Hatuna kwepa, kutakwepa radi. Ukwepe wapi? Kamio zilipinduliwa kabisa jana. Sawa.
Katika yote ambayo nimeyasikia mimi, kitu ambacho kimenishangaza sana ni radi ambayo umesikia ikizungumzwa. Radi ilifika ikapiga. Ikapiga magari matatu. Maimai walipiga radi. Waliwapiga M23 radi. Nafikiria ni hekima saizi tu tunazungumza tu kwamba waliwapiga Wanyarwanda radi, kwamba walipiga Rwanda. Wanajeshi wa Rwanda walipigwa radi. Walipigwa radi na Maimai aka Wazalendo. Wamewapiga. Hii ni jambo ambalo linashangaza sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwamba tutakupiga kwa bunduki na tukiona kwamba na bunduki hatukupigi inavyotakikana, tunakupiga bomu na bomu yetu ni radi.
Radi moja imepita na ua magari, imepita na ua watu ambao wapo kwenye magari matatu. M23, huu mchezo kweli mtaweza? Alafu wazalendo waza, eh? Kwa hali hii sasa ya ninyi kuwa natumia radi, napenda hiyo style. Lakini sasa kwa nini mmeanza chelewa? Mwezi wa 4 saa hizi. Muda si mrefu mvua inataka enda kukata. Mwezi wa 5, mwezi wa 6 mvua inaisha. Kwa nini mmeanza chelewa? Kwa nini msingeanza toka kipindi kile vita vimeanza anza bana? Mnapiga piga maradi, piga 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 radi pa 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 pa. Lakini ndio hivyo, asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. M23 wameambiwa watoke. Rwanda imeambiwa itoke, lakini mpaka saizi okay, maana yake kidiplomasia huko tumeshawapiga bao na wanataka kwamba bana, okay, ninyi mmetupiga bao kwenye kidiplomasia, sasa huku kwa chini chini huku ni lazima bana, okay, tuwaoneshe. Sasa mtawaonesha wanani? M23 mtaonesha wanani? Maanake mapambano ambayo yanazidi kuendelea pale, well, tunasubiria tuangalie kweli tupate ripoti ya baadaye kwamba bana mtakuwa mmeishika hiyo Kaziba ama hapana. Lakini inaonekana vitu vinazidi kuchangamka sana. Na sisi kama Red Pro Media tupo kwa ajili ya kuripotia kila kitu. Maanake tutafanya nini? Ndio kazi ambayo tumeamua kuchagua. Hivi kwamba tukuripotia kila kitu. Mapambano, mapigano mazito yanaendelea Kaziba, ambayo ni umbali tu wa saa 1 na dakika 16, 12. No, saa 1 na dakika 10, na dakika 5 kwa gari, lakini kwa mguu unapatembea pale umbali wa saa 6. Yaani ni safari ambayo ukianza saa 1 za asubuhi au saa 12 za asubuhi, mamida ya saa 6 hivi unakuwa tayari umeshafika. Ndio kila ambacho kinaendelea. Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Hii hapa ni Red Pro Media. Na asante sana kwa muda wako mzuri ambao unazidi kutupatia. Asante tena sana. Please subscribe Red Pro Media. Sasa ninyi mtapigana mpaka saa ngapi ninyi bana? Si acheni bani, acheni bangi. Ninyi bana mtapigana mpaka saa ngapi sasa? Vitu vingine bana. Inachosha kabisa yani. Nyinyi M23 mwache bangi kula kwa ajili ya kupigana pigana, lakini mnapigana pigana, mnapigana pigana. Mtawisha watu bure tu ninyi M23 ninyi. Corneille Nangaa, mbona utawisha watu zaidi? Makenga. Makenga. Ndio naonea huruma kabisa watu kweli. Mbali wa hapa hadi huko. So tuangalie kwanza umbali uliopo kati ya hapa. Okay, so Bukavu hii hapa. Kaziba hii hapa. Kaziba hii hapa. So manake hapa ndo Nyangezi. Hapa ndo Nyangezi. Alafu kama kawaida kila wakati nikiweka Nyangezi na nikujiaga inakujaga ile jinsi la Jehovah Witness. So hapo ndo hapo tuangalie Bugarama. Bugarama hapa inakuwa ni Rwanda. Kwa maana mpaka ndo huo hapa. Mpaka huo hapo unakata. I say, yani Rwanda inakuwa ni karibu kweli na Bukavu, I say. Yaani unaweza katoka tu hapo ukaingia Cyangugu, boom boom. Boom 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 boom. Na airport hapa manake anaweza katoe wanajeshi. Kigali kwanza iko wapi? Kigali iko wapi? Humu Rwanda. Kigali. Kigali iko huko. Yaani anaweza katoa wanajeshi hapa wakapanda ndege, kama ndo anaikaga huko, kama anaikaga wapi. Anaweza katoa wanajeshi hapa wakapanda ndege wakaja kutoka kwenye airport ambayo tumeiona. Airport ambayo tumeiona iko wapi? Airport hapa. Kamembe, Kamembe Airport. Akawa ametua hapa wanajeshi. Baada ya kutua hapa Kamembe Airport, wakaingia kwenye Bluetooth tumaboti twao ambao walikuja nato, akawa wameingia. Akawa wameingia hapa, wakatoka hapa, wakawa wameingia wakafika nani, wakafika Bukavu hapa. Wakawa wamefika Bukavu. Yaani vile Simba watokea hata mbali aise, yani wanatokea tu maeneo fulani hapa hapa hivi.
Wale ambao wanasema eti anatokea Goma, mbona Goma ni mbali? Maanake Goma tunazungumzia Goma. Goma huko kote, huko kote kweli ndo alitoka huko kote. Alafu can you imagine island, kumbe hata hii island hapa ni ya nini Congo hii. Bugarula. Injwi, hapa ndo I say Injwi hapa ndo walipigwa nyoka hapa. Injwi. Injwi. Naona Injwi. Hapa ndo walipigwa nyoka hapa. Okay. So walipigwa nyoka hapa. Pigwa nyoka hapa. Wakakimbia. Walikuwa wanataka wachukue na hii maeneo ya walikuwa wanataka wachukue hii hapa. Alafu Jehovah Witness Kingdom Hall of Jehovah's Witnesses. Okay. Yani hapa walikuwa wanaendelea kushuhudia nyoka walivyokula watu hapa Injwi. Injwi. Maji moja mazito sana. Hebu cheki maji haya mazito sana. Kwa hiyo hapa bado ni Congo hii. Nilikuwa nafikiri Injwi wapi, Injwi wapi? Kumbe Injwi ndio wapo. Okay, so Bugarula. Injwi Island. Injwi Island, yani island hiyo tu ni island ya Ijwi. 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 Okay, so hiyo tu ni Congo ya manake. Hiyo tu ni Congo. I say tuna vitu vingi vya doa kujifunza Congo. Hebu check na aka island nako pia. Ni island gani aka? Ha? Ile Kinyabalanga. Kinyabalanga inaonekana kuna watu hapa wanaishi. Tuma nyumba utu. Kinyabalanga. Wow. Kinyabalanga watu wanaishi hapo. Kadogo sana ambako hata ni mpaka uzoom sana ndo nakaona kwenye map. Ha? Tunaenda wapi sasa kwingine? Huku kote huku ni Congo. Yaani aka ka island aka nako aka hapa, aka hapa. Kakuonesha hata mtu hapa. Aka wakajulikana, ako ni Rwanda ako. Yaani kwa jinsi Rwanda ilivyo ndogo wanaondoa wa Belgi walikuwa na akili sana. Kila kitu kadogo ndo ka Rwanda. Lakini vitu vikubwa vikubwa ndo vya Congo. Can you imagine? Can you imagine? Island kubwa, kwa nini wasingekata tu hapa? Hiyo. Kagame kweli una hasira kweli na Congo. Kwa nini wasingekata tu hapo ndo mpaka hii? Mpaka hii hapa iende mpaka Kapu. Ya kana kwa Rwanda. Lakini kwa hasira wakamwachia aka kadogo aka. Wakamwachia aka kadogo ndoka kwake Mr. Reka Reka. Wakamwachia aka. Okay. So hapa hiyo yote ni Congo hii. Yaani kila island kubwa Congo. Island kidogo ndo nani hapa wakamfanyia kidogo ananika wakamhurumia kidogo. Hapa wakamhurumia kidogo akampatia eti bana chukua basi hapa. Waliona kwamba ya mpatie tu hii hapa basi hamna shida kwa sababu kuna mtu hapa nini mpatie hii hapa. Lakini waliona kwamba wakipitisha mpaka hapa itakuwa too close. Too close. Basi mpatie hii hapa, mpatie hapa. Wakazungusha mpaka rwa. Kama imeenda huko. Okay. Na ndo tunafika sababu kavu. Lakini island waangalia island ambazo ziko kubwa kubwa ndo zote zipo Congo. Island kubwa kubwa zote ni za Congo. Hii hapa. Na hii juu hii hapa. Cheki jinsi ilivyo kubwa. Yote Congo, alafu kadogo kadogo nimewambia vitu vidogo vidogo. Ndo wa Rwanda. Ile Wahu Iwawa Island ndo ya Rwanda hii. Tudogo tudogo ni twa Rwanda, lakini kubwa kubwa ni Congo. Na ikikuwa kadogo zaidi wana patia Congo. Unaona huko? Cheki huko. Hao wote hao. Ile Dagambwa. Dagambwa. Hivi Dagambwa kunaishi watu kweli hapa? Inawezekana ni nyumba hii hapa. Ile Dagambwa mtu mmoja anaishi hapa. Mimi zangu naishi hapa kimya. Nanipatia yangu naishi hapa. Kimya, natulia zangu, navua samaki nakuja nalala, navua samaki nakuja nalala. Sitaki fujo na mtu. Sitaki fujo na mtu kabisa nikiwa zangu hapa. Hapa kimya natulia. Sitaki fujo mniingilie ingilie kwenye masahani. Yaani hapa ndo Kivu hii hapa. So hapa ndo Kivu. So Kivu ndo jinsi ilivyo hivi hapa. Alafu tukitoka hapa Kivu, hapa tunaangalia Bukavu hii hapa. Kwa hiyo wanapigania ni hapa Kaziba. Kaziba huko, so wanataka waende Uvira. Safari bado ni ndefu sana. Bado mnapigania Kaziba kweli? Uvira ndio Uvira ipo huko. Kwa mnapigania hapa Kaziba. Kaziba Lemera. Kutoka Kaziba ndo mnaenda Lemera. Lemera hii hapa. Lemera. Lemera hiyo hapo. So Lemera mtapiganiana hapo Lemera. Yaani kwa mapambano mnapiganiana hapa. Na ndio mnapigana kweli hapa, yani safari bado ni ndefu sana. Kafikiri labda yani safari ya kutoka huku na huku. Mbona mna parefu? Parefu sana huko aisee. Hadi ninyi ufika huku mtakuwa kweli mmeshatoa jasho kweli aisee. Tena Huseni. Kuna shemeji yangu jina lake anaitwa Huseni. I'm telling you. Kama unafuatiliaga hizi video zetu manake kila akiangalia anasema shemeji yangu Huseni. Wewe kwa nini umepewa jina la Huseni hapo? Kwa nini usingepewa jina la Lovaecha? Nani Kabutindi Mshima Koto Boss Elvis. Huu mji unaitwa, kwanza leo natangaza huu mji unaitwa Boss Elvis. Kwa nini unaitwa Huseni? So tunaangalia pia na huku nani, tunaangalia wapi huku? Oh, Fizi. Fizi ndio hapa sasa. Tunaangalia Fizi. So Baraka, Fizi. Fizi na Minembwe hii hapa. So Minembwe ndo wanapigana nako pia, ndo Luako. Si ndo Luako. Ndo baba wa taifa alikuja akatuambia Luako. Nilikuwa ni Luako ndo alikuwa anapigania na hapa. Kwa maana haya maeneo hapa ndo wamekuwa wakipigana sana hapa. Haya maeneo ya hapa ndo wamekuwa wakipigana. Lengo lao wanataka wachane. Yaani walikata kwanza, hii safari ilikuwa ndefu sana ise. Wakawa wametoka maeneo ya Goma. Goma ambako ni huku. Goma ni huku. Huku si mnajua Goma ni huku juu. Kwa wakazunguka hii. Wakafika mpaka maeneo hapa, walizunguka. Safari ilikuwa ndefu sana hii. Hii safari yao ilikuwa ndefu sana. Wakapita Mwenga kwa wana Rega. Kwa hiyo ninyi mlipita Mwenga ninyi? Shauri yenu, ninyi mlipita Mwenga kabisa, ninyi mkaweza Mwenga kweli nyinyi. Okay, sawa. Safari bado ni ndefu sana. Kongo bado haijashikwa. Kongo haijashikwa, Walikale nayo hapa huko. Yaani walikuwa wanataka maeneo yote ya hapa waimiliki. Maeneo yote ya hapa waichukue. Rwanda unataka uchukue kwa sehemu kubwa ise. Yaani sehemu kubwa yote tukuachie kweli Rwanda? Reka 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 kweli. Yaani uchukue sehemu yote hii uichukue ikuwe ya kwako. Katika demi, yani mwaka 2025 watu tukuachie tu. Wewe Rwanda umesema unataka hii eneo yote hii. Chukua. Siasa yangu mimi nimeshakuwa kwenye utawala miaka 30, najua hii linawezekana. Wala jamani nitawacheza chezea tu, mwisho siku nitachukua vyote. Kuna kipindi kweli mtu anakaa anajidanganya. Kuna mtu unajidanganyaga uongo wako na mwisho siku unaanza kuamini uongo wako ndio hiyo kitu kweli. Alafu can you imagine mdogo wangu jina lake anaitwa Almasi. Alimasi, naona Alimasi hapa. Let me click Alimasi kwanza niangalie Alimasi kuna nini. Alimasi. Alimasi kuna kwani kwa hiyo ulikuwa hapo hapa Alimasi. Alimasi za kitoko pona nini? Makambo za minene, makambo za minene. Ndo Alimasi huko. Haya bana, ngoja tumalizie hapa. Nimeshaongeongea vitu vingi, ngoja niishie hapo kwanza siku ya leo.